Leo tunaangazia moja ya nchi zenye nguvu kubwa Mashariki ya Kati. Irani ni taifa lenye historia ya maelfu ya miaka, lenye jeshi lenye nguvu na makombora ya kisasa na droni za kisasa na ushawishi mkubwa wa kisiasa katika eneo lolote la Mashariki ya Kati. Lakini je, Irani ilifikaje hapo na ni kwa nini nchi kama United States ina mvutano mkubwa nayo? Hebu tuangaze na historia yao. Zamani Irani iliitwa Uajemi. Ilikuwa moja ya falme kubwa duniani chini ya dola ya Achaemenid iliyokuwa na utawala mkubwa sana katika karne nyingi zilizopita. Lakini tukiruka hadi karne ya 20, Irani ilikuwa chini ya mfalme aliyeitwa Shah. Marekani na mataifa ya Magharibi walikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Irani wakati huo. Mwaka 1979 kulitokea tukio kubwa sana, Iran Revolution. Wananchi waliinuka dhidi ya Shah na hatimaye utawala wa kifalme ukaanguka. Irani ikawa jamhuri ya Kiislamu chini ya uongozi wa kidini. Tangu hapo Irani imeanza kujenga mfumo wake wa kujitegemea kijeshi na kisiasa. Irani ina aina mbili kuu za jeshi. Moja, jeshi la kawaida. Pili, kikosi maalum kinachoitwa IRGC, Islamic Revolution. IRGC ndiyo nguvu kubwa zaidi kijeshi. Ina vikosi vya ardhini, majini na anga pamoja na kitengo maalum kinachofanya operesheni za nje ya nchi. Jeshi la Irani lina mamia ya maelfu ya wanajeshi na limepata uzoefu mkubwa kutokana na vita vya zamani kama vita vya Irani na Iraki miaka ya 1980. Moja ya silaha hatari zaidi za Irani ni makombora ya masafa marefu. Irani imewekeza sana katika teknolojia ballistic missile kama Shahab, Sej na Fateh. Makombora haya yana uwezo wa kufika maelfu ya kilomita. Hii ndiyo sababu ya nchi nyingi zinaichukulia Irani kama tishio la kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Irani pia imepiga hatua kubwa kwenye teknolojia ya droni. Droni zao hutumika kwa ujasusi, ulinzi wa mipaka na mashambulizi ya kijeshi. Ndege hizi zisizo na rubani zimekuwa zikionekana kwenye migogoro mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Irani ina mpango wa nyuklia unaodaiwa kuwa wa amani kwa ajili ya umeme na utafiti, lakini nchi za Magharibi zina wasiwasi kuwa mpango huo unaweza kutumika kutengeneza silaha za nyuklia. Mwaka 2015 kulikuwa na makubaliano ya kimataifa yanayojulikana kama Joint Plan of Action. Hata hivyo, mwaka 2018 United States ilijiondoa kwenye makubaliano hayo na mvutano ukaongezeka tena. Iran ina ushawishi mkubwa katika nchi kama Iraq, Syria, Lebanoni na Yemen. Kupitia ushirikiano wa kijeshi na kisiasa, Iran imekuwa na nafasi muhimu sana katika silaha za eneo hilo. Kwa ujumla, Iran ni moja ya taifa lenye nguvu kubwa katika Mashariki ya Kati kutokana na historia yake ndefu, jeshi lenye uzoefu na makombora ya masafa marefu na droni za kisasa na mpango wa nyuklia na ushawishi wa kikanda. Swali: je, mvutano kati ya Irani na Marekani unaishia wapi? Cha kufanya, usisahau kusubscribe na kutani on notification kwa ajili ya video nyingine itakayofuata baada ya hii. Asante sana kwa kunisikiliza.